Mambo vipi mtazamaji wa Joez Media? Upo nami Suma Kimwanya kwenye mic. Leo tumekuja kupiga story na Eciba Samaki. Tupo naye hapa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana kwamba havipo sawa na kwenye game yao, ikabidi sisi kama Joez Media tuje tupige naye story. Mambo vipi?
Mzima wa afya shwari sana.
Mbona kama kigugumizi mzee, kulikoni?
Mimi sinaga kigugumizi mwanangu, mimi mzima wa afya ngalingali baridi, mambo yanasonga lakini hawezi kusonga ugali.
Kweli eh?
Mnyama mwenyewe tsunami toka mbuga la Kimbunga ile hapo.
Okay, sawa. Ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana na vinasikika mtaani ya kwamba wewe na ndugu yako Gatuso, ya kwamba kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, na kipindi hichi kirefu kabisa tunaona kwamba kwenye game hampo. Inaweza ikategemea ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka mtengane.
Sababu zipo na kuna sababu za msingi ambazo zilifanya kwamba mimi na yeye tutengane. Kifupi kwanza, mimi kama mimi ndo nilijisikia kwamba tutengane.
Wewe kama wewe, mojawapo wa tatizo ilikuwa ni nini?
Mmoja wapo wa tatizo, wacha niseme ukweli kwa wapenzi watazamaji wa Joez Media. Naweza nikasema kwamba mmoja wapo wa tatizo ni kwamba mimi rafiki yangu katika tabia zake sikuzifurahia kifupi. Hazikuendana na tabia zangu mimi, ndio maana niliamua nijikate naye.
Labda kuna kitu ambacho unataka ufiche. Baadhi ya tabia ambazo yeye Gatuso Anyanga anazozifanya ni mmojawapo wa tabia gani ambayo wewe unaichukia zaidi sana?
Mimi mmoja wapo ni kusema kwamba mimi na yeye hatukuendana tabia. Tabia yake yeye ni kwamba haikuwa inaniridhisha mimi. Tulipewaga kazi fulani na mshikaji mmoja hivi katika movie ambayo inaitwa Anguko la Kanisa.
Anguko la kanisa.
Hiyo movie ni imepanda kwenye media, kwenye account ya mshikaji fulani kama wa Marekani hivi.
Okay. Nafikiri ulikuwa ni uzinduzi wa nani, wa kanisa ile ya Methodist.
Hiyo ni movie tulianza kuicheza kitambo sana.
Okay.
Ni movie inaitwa Anguko la Kanisa.
Anguko la kanisa.
Kwenye account ambayo nilifanyaga nayo movie tena kipindi hicho cha nyuma kama mwezi wa kwanza hivi nilipandisha movie yangu inaitwa tena nani Msukule. Ilipanda kwenye nani. Sasa kilifika kipindi mshikaji akapewa dili na huyo jamaa, tukatengeneza hiyo story ya Anguko la Kanisa. Sasa mwanangu alitumiwa hela, sikujua mshikaji ametumiwa hela ngapi yani.
Yaani tuseme amekuficha idadi ya hela.
Sasa kafika kipindi mwanangu tunaenda kaka yake Elimika, yule ambaye alikuwa ni shuta wetu sisi, akaamua kuomba hela yake yeye kama shuta.
Okay. Akaomba kuomba ile nani, yani tuseme mshahara wake mwenyewe.
Kwake. Mshikaji akaenda akampa 150,000. Akampa, akamwambia tu brother, hii chukua kwanza hii hapa, ametuma hela ndogo, alisema atatuma nyingine.
Kama kawaida.
Hoya tukaandika story, nikasema mwana. Mshikaji tukaingia mzigoni. Tukafanya sanaa, tukafanya maigizo pale, tukaigiza, tukamaliza.
Lakini wewe hajakupa kiasi chako.
Yaani sijaelewa kumetumwa shingapi yani. Sasa watu kama sisi watu hao.
Wawili.
Yaani hela imetumwa ya kwetu sisi. Kwa hiyo nikashangaa tumemaliza location, mwanangu anakuja na elfu kama ilikuwa 50,000 kama 40,000 hivi, 40,000. Oya msela, hao masista ambao walitusaidia, bwage kila mtu kama 10 10, yani wawili waangalie jinsi gani utakavyowalea. Kwa sababu kulikuwa kuna mshikaji wangu mwingine anaitwa Damasi. Yule alicheza nani mke mwenza yule. Ule mshikaji nikamgei 10. Wale masista wengine wote nikawagei ile hela ile 30 yote ilikuwa namba imebaki.
Wewe ukabaki mkono mtupu.
Kwa hiyo mimi nikabaki mikono mitupu. Mshikaji akaniambia kwamba bro, hela inakuja. Sasa aniambia idadi ya hela ni shilingi ngapi? Nikashindwa kwa. Nikasema mimi naisubiria hiyo hela. Oya subiri subiri na wewe. Subiri subiri na wewe. Subiri subiri na wewe mpaka movie ikaanza kupanda. Sasa sio mara ya kwanza. Kwa hiyo mpaka
Yaani tuseme waga ni uzoefu wa yeye kusema ukudhulumu.
mara nyingi sana napenda sana kuchukua hela sana, kuminya yeye kama yeye. Sasa anashindwa kujua kwamba anayefanya naye kazi naye ana akili kama yeye.
Na ana familia pia.
Labda akawa na akili kuliko ya kwake, kwa sababu mimi nina miaka na umri wangu mimi sio wa ule dogo. Mimi nina miaka yangu tofauti na yeye. Kwa hiyo
Hapo ngoja. Hapo kwa kusema ukweli ni kwamba wewe Eciba Samaki kwa Gatuso unamzidi miaka mingapi?
kama mimi nimemzidi miaka mingapi? Mimi nina miaka 24 sasa hivi.
Nendeni muulize ana miaka mingapi? Mimi nina miaka 24.
Na kwenye hiyo hatua ya uzurumati, yeye kama Gatuso Anyanga aishawahi kukudhulumu? Ukipiga hesabu ni kama mara ngapi?
Yani so ndogo. Kwa hiyo afika hata vivi hela vya challenge hivi. Tukafanya challenge ya mtu fulani. Yani mara nyingi sana nilikuwa namfanyia challenge za watu wengine, yani bila kuelewa, wewe mshikaji, kuna ndugu yangu hapa anataka mmoja moja mbili tatu, lakini hana chochote, anataka tumsaidie. Kumbe ametumia hela. Washikaji wengi sana tuwafanyia challenge. Muangalie kwenye TikTok yake kuna watu ambao tumewafanyia challenge kule. Alafu mimi sijui hela ametumia hela, hajatumia hela. Na kwa tu wewe mwanangu, labda mwanangu akanifikiria, hoya akienda hivyo anaenda kuposti.
Sawa, na kuna kitu ambacho amesema kwamba kama wewe umebahatika kujulikana hapa kambini kwa baadhi ya wasanii au kuwa maarufu, wewe kama Eciba imepitia kwake, ni kweli au ni uongo?
Basi akiwa anasema hivyo ni yeye ndo amesema. Lakini mimi kama mimi ninavyoamini ni kwamba kama amenitoa mimi basi na mimi nimemtoa. Kwa sababu kabla sijaja na kambini Nyarugusu alikuwa anaitwa Gatuso kwenye wale ambao walikuwa wanamjua ndugu na wale waliokuwa wanashiriki naye kwenye movie, lakini baadhi ya watu katika bara la Ulaya na bara la Afrika watu wengi walikuwa hawajamjua. Yaani walikuwa wanajua kuna mtu mwingine anakuja kuja kama Jackson, na mpaka leo wanamfananisha na Jackson. Yaani wakitembea wote wawili utafikiri kwamba, na kuna siku anaitwa Jackson, Jackson. Kwa hiyo ni mtu ambaye alichukua muonekano wa Jackson. Kwa hiyo kutoka kwake kulikuwa ni kugumu sana. Ila unajua Mungu, nyota mbili zikikutana zitoke.
Lazima kuonekane kitu.
Ila nilipokuja kujiunga naye nikasema, kwa sababu tulianza movie ya kwanza ilikuwa inaitwa Itumbuka.
Sawa. Itumbuka ya.
Kipindi nakuja kuja tukashirikishwa, kama yeye ndo amenijulisha, alinifanya nijulikane. Kwa nini nilikuja, niliitwa sehemu yangu akaitwa sehemu yake, tukaitwa wasanii wengi, kila mtu alikuja kivyake. Mimi ambaye mimi sikuwa sijajulikana. Ni kweli movie yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Yako Wapi, yupo kwenye akaunti yangu. Nilikuwa naifanya peke yangu na wasanii wangu mimi.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijajulikana kambini Nyarugusu. Sawa. Lakini nimeshangaa nikashirikishwa kwenye movie ambayo ya wasanii washajulikana kambini Nyarugusu. Ina maana itaka ionyeshwe kwamba mimi ni kongwe wa sanaa. Yaani wale walionishiriki.
Kipindi hicho ulikuwa bado haujaanza kufanya naye kazi.
Kipindi hicho ndo mara yangu ya kwanza movie inaitwa Itumbuka. Yani ile movie ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kushiriki na wakina Shaka Songo, wakina Hamisi Mustafa, wakina Dole Gumba, yani baadhi ya wasanii, yani mpaka K-Light Masa. Ndo mara yangu ya kwanza kukutana na wale wote wasanii. Na hivyo tunashoot hatujuani.
Kwa kipindi hicho ambacho ulikutana nao ulijisikiaje wewe kama wewe?
Kila mtu hajulikani. Mimi sikuwa nawajua. Mimi mwenyewe ndo siku yangu ya kwanza mimi kwenda kumuona, kumbe kuna mtu mwingine anabandika ndevu kama mimi. Yeye naye ndo anashangaa kumbe kuna mtu mwingine anabandika ndevu kama yeye. Alafu kila mtu ana gundi ya kwake.
Fresh sana. Ikawa babu kubwa.
Kwa hiyo hapo mimi nijimeki peke yangu, yeye ndo alikuwa na tabia yake ya kumekiwa na watu mpaka hivi hajajua kujimeki ndevu. Kwa hiyo walikuwa wanameki na Masa kipindi hicho bwana. Kwa hiyo tunafanya kazi mwanangu, kumbe mshikaji alizimia na kazi yangu nilikuwa naifanya.
Akafurahiwa na wewe.
Akafurahia na mimi. Bahati nzuri tena tukashirikishwa kwenye movie nyingine inaitwa Shangao wa Msenge.
Ikawa kama vile kazi inaendelea sana.
Kwa hiyo wale wale tena wakatushirikisha, tukawa tunafanya mtu dabo kwenye ile movie. Mimi na kipara kichwa chote hivi, nimenyoa dongo kichwa changu chote. Sasa baada ya pale dogo ndo akaanza kuniambia, "Wewe bro, kwa nini tunafanya TikTok?" Nikasema mimi bana, mimi sijawa na simu kubwa. Kwa hiyo kama wewe una simu yako kubwa na tayari ushatengeneza connection zako, basi tufanye. Ndo tukaanza kufanya sasa TikTok.
Okay, hapo nafikiri umetuweka wazi baadhi ya vitu. Bana, mlikuwa nami Suma Kimwanya kwenye mic, na naweza nikasema kwamba hii ni Joez Media, na kile ambacho tulikuwa tunasikia mtaani na ndio hiki ambacho tumesikia kwa jamaa. Naweza nikasema tutakutana tena wakati mwingine. Asante.